Hola hola Dar es Salaam, karibu sana kwenye Nani Zaidi. Hii hapa ni Mrqboy_TV1. Mimi naitwa Modizi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Bana, leo nimeona tuwalete mezani wachezaji hao wa klabu kubwa kabisa nchini Tanzania za Yanga na Simba. Ni naye hapa shabiki kindakindaki wa soka la Tanzania. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh, vipi kaka?
Kama kawa mzee wangu.
Kama kawaida.
Bana, wewe ni moja ya mtu ambaye unafuatilia soka la kibongo.
Ndio.
Kwanza ligi yetu kuwa namba 4 barani Afrika, wewe unaonaje?
Ah, ni jambo zuri. Kwanza tumepiga hatua kufika mpaka kwenye namba 4 sio kitu kidogo. Ni jambo la kuwashukuru sana, yani tumejivunia sana timu zetu hizi za Tanzania.
Timu zinapambana.
Zinapambana sana tofauti na zamani. Unajua sasa hivi kidogo soka linakuwa limeendelea, ukiangalia hata kwenye purukushani ambazo tunazo sasa hivi, kidogo mashallah wanajitahidi kwenye kimataifa.
Bana, leo umepata nafasi ya kuzungumza na Mrqboy_TV1 kutoka Dar es Salaam kwenye Nani Zaidi. Unamfahamu Clement Mzize wa Yanga?
Ah, nishindwe kumfahamu na nafuatilia soka ndugu yangu. Namfahamu vizuri.
Hebu nichambulie kidogo magoli yake anavyohimili pasi akiwa pale uwanjani, alafu nitakutajia mchezaji mwingine, alafu turudi kwenye meza ya majadiliano. Nani zaidi?
Tukianza na Clement Mzize, jamani mpambanaji sana. Kwa sababu sifa ya kwanza ya striker ni kufunga goli.
Sawa.
Hiyo ndio sifa ya kwanza ya striker. Yaani mambo mengine yanakuja, ila sifa ya kwanza ya striker ni kuscore. Kwa hiyo tunapomzungumzia Clement Mzize, tunazungumzia moja ya mastriker bora hapa Tanzania kwa sasa hivi. Walikuwepo, hatuwavunjie heshima, ila zama zao zilishapita. Wakina John Bocco, wakina Ngasa, wakina Kavumbagu, wakina Tambwe, ila tunawazungumzia sasa hivi ambao wanapambana. Kwa hiyo moja ya mastriker bora wa Tanzania kwa sasa hivi ni Clement Mzize.
Ni kutoka Yanga.
Kabisa, yes.
Tukipiga hodi pale kwenye klabu ya Simba kuna mwamba ambaye sasa hivi ana magoli 10, anaitwa Jean Charles Ahoua. Huyu naye unamzungumziaje?
Sifa ya Jean Charles. Kwanza yule sio striker. Watu tu waelewe. Yule ni playmaker namba 10. Ila ananifurahisha kwa jinsi anavyocheza. Cha kwanza playmaker ni mtu ambaye anaweza akabeba majukumu ya timu. Timu iwe chini, iwe juu, yeye kwake iko mabegani. Kwa hiyo ndio ninapomzungumzia Jean Charles, ana perform vizuri, akipata nafasi anashinda, akipata nafasi ya kutoa assist anatoa assist. Ndio tunasema maana playmaker, ndio Jean Charles Ahoua.
Sasa mashabiki wa Mrqboy_TV1 wanataka kuelewa kwa upande wako nani zaidi kati ya Clement Mzize wa klabu ya Yanga na Jean?
Na Jean Charles. Kwanza siwezi kwa kusema nani ni zaidi kwa sababu cha kwanza wale wanacheza namba mbili tofauti. Mmoja ni striker na mwingine ni playmaker. Kwa hiyo ukiniambia nani ni zaidi, yani itakuwa kwangu ni swali ligumu sana, ila mimi napenda namba zao za magoli jinsi zilivyo. Labda tuangalie mwisho wa ligi utakavyokuwa, ndio tutajua sasa pale nani zaidi, nani atachukua magoli, nani atafuatia. Ila kwa sasa hivi ukiwaangalia jinsi walivyo, wale zile ni namba mbili tofauti, mmoja ni playmaker na mwingine ni striker.
Wakiwa sokoni unaondoka na yupi?
Wakiwa sokoni itategemea. Unajua hata hizi timu zetu zinavyosajili pia zinategemea.
Sasa hapo hapo kwenye kutegemea unaondoka na yupi?
Ndio mimi sasa kama kocha nitategemea nataka nini.
Basi tuambie tu hapa wapenzi wa Mrqboy_TV1 waelewe. Wewe kama kocha unataka watu ambao wanafunga kama hawa, unaondoka na yupi?
Nikitaka mtu anayefunga na nina shida na magoli kweli ya kufunga, nitamchukua Jean Charles.
Sio Mzize.
Sio Mzize.
Kwa kwenye Nani Zaidi leo?
Nani zaidi naweza nikasema ni Jean Charles.
Bana, endelea kuitazama Mrqboy 1 TV. Bana kubwa tu nawaachia nyinyi wapenzi watazamaji wa Mrqboy_TV1 kwenye comment hapo. Dondosha comment yako niambie nani zaidi katika vilabu hivi vya soka katika kupambana kwenye kutupia magoli kati ya Jean Charles Ahoua pamoja na Clement Mzize wa klabu ya Yanga. Mwenetu hapa amesema wakiwekwa sokoni anaondoka na Jean Charles Ahoua. Wewe unaondoka na nani? Dropisha komenti zako hapo. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Mrqboy_TV1.